Mzigo ambao pale hautakuwa skana, hautakuwa skandi, utakuja kwa skana hapa, itafanyika skana hapa kuhakikisha kwamba mzigo ule uko salama na hakuna mtu anayekimbia kimbia kuhusu kulipa kodi. Kwa vile hiyo kazi ndio tumekubaliana, tukae na halmashauri, tukae na TANROADS, tukae na TARURA kuhakikisha kwamba barabara hii inafanyika sasa inakuwa dedicated road kwa ajili ya kusafirisha mzigo kutoka bandarini mpaka hapa. Hayo mambo mawili tumekubaliana. Na eneo hili skana zitakaa hapa, tutalifanya kwa kuanzia kwa ajili ya mzigo unaoingia nchini, import containers only. Baadaye kwa export container tutazifanyia nje, lakini kule kuna changamoto. Lakini la msingi kwanza tunataka eneo hili tulitumie ukamilifu, liweze kufanya kazi kwa ajili ya kupunguza sasa msongamano kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na tumekubaliana kama tunataka kuifanya kama ICD tu tunaweza kuifanya wakati wowote, lakini kama tunataka kulifanya eneo hili kama sehemu ya bandari, maana yake mzigo uangaliwe hapa, TRA yapo hapa, kila mtu aweko hapa. Hii itafanyika kunako mwezi wa Novemba. Tutakuwa tumemaliza kazi hiyo, na Novemba eneo hili linaweza kutumika kama port extension ama eneo maalum ya bandari ambayo TPA atakuweko hapa, TRA atakuweko hapa na taasisi zote za serikali itakuweko hapa, na wananchi watakuja kuchukua mzigo wao hapa. Maana yake nini? Maana yake hiyo kwa asilimia kubwa sasa tunakwenda kupunguza mzigo unaoshukia bandari ya Dar es Salaam. Mzigo utashukia pale, lakini utaletwa hapa, clearance na mambo yote yatafanyika hapa, na hii itaongeza efficiency kubwa ya bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu eneo hili kama alivyosema mtendaji lina uwezo wa kuchukua kontena 150,000. Hii amu ya kwanza. Tukienda amu ya pili ambayo itakuwa mwakani, itakuwa na uwezo wa kuchukua kontena takriban 700,000. Nafikiri ni sawa, 700,000. Kwa vile tumekuja hapa kuangalia, lakini hao ndio maelekezo kwamba itapofika Novemba eneo hili litumike kama port extension, kama eneo la bandari, sio ICD. ICD unaweza kufanya baada ya mwezi mmoja, sio tatizo, lakini tunataka likae litumike kama port extension ili wananchi sasa wapate huduma haraka na tupunguze msongamano kwenye bandari ya Dar es Salaam na tuongeze ufanisi kwenye bandari yetu kwa ujumla.
Mheshimiwa Waziri, tunaona hii changamoto ya ongezeko la msongamano wa mizigo na malori katika maeneo yetu. Kama tunavyojua kwamba bandari hii sasa hivi inasogelewa sana na mji, na ndio maana tunaona hizi changamoto, kwa sababu nje ya bandari kuna activities za kibandari zinaendelea, lakini vile vile activities za watu binafsi ambazo wanatumia miundombinu ya bandari, na tumeshuhudia kwamba ndani ya kipindi kifupi volume imekuwa ikiongezeka kwa kiasi kikubwa. Ndani ya mwaka mmoja kwa maana 2024 25 kwenda 25 26 kumekuwa kuna ongezeko la tani milioni 6. Kwa hiyo hizi zote ndio maana tunaona inakuwa ina impact kubwa kwenye barabara, lakini serikali haikukaa kimya katika hilo, ndio maana imeweka miundombinu kama hii ambayo itakuwa na uwezo kwanza wa kuhifadhi malori, lakini vile vile kuhifadhi mizigo kabla haijaondoka katika bandari hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa ujio wako na tunaahidi kwamba tutatekeleza yale yote ambayo umetuelekeza.